Mshukiwa mkuu katika shambulizi la dereva wa kike aliyevamiwa na wanabodaboda katika barabara ya Wangari Maathai hapa Nairobi atasalia seli. Zacharia Nyaore amefunguliwa mashtaka ya wizi pamoja na dhulma dhidi ya mwanamke huyo. Haya ni huku washukiwa wengine 16 wakiachiliwa huru katika siku ambapo msasa wa wahudumu wa bodaboda ulianza rasmi hapa nchini ili kuhakikisha wahudumu hao wanafuata sheria na wahalifu kuondolewa kwenye sekta hiyo. Tuangalie taarifa ya Martin Munene.
Mshukiwa huyo mkuu Zacharia Nyaore Obado alifunguliwa mashtaka matatu na upande wa mashtaka. Mashtaka hayo yakiwa ni pamoja na kumuibia dereva huyo wa kike simu iliyogharimu takriban shilingi 130,000, kando na madai ya kuharibu mali ya mwanamke huyo ikiwa ni pamoja na gari lake. Hata hivyo, alipinga mashtaka hayo na kuomba kuachiliwa kwa dhamana, ila atasubiri kabla ya uamuzi huo kutolewa. Obado alikamatwa katika mpaka wa Kenya na nchi jirani ya Tanzania. Hata hivyo, washukiwa wengine 16 waliachiliwa huru kwa ukosefu wa ushahidi, huku upande wa mashtaka ukikosa kuwafungulia mashtaka ya kuwahusisha kwa kitendo hicho kilichowaghadhabisha Wakenya wengi. Huku haya yakijiri, serikali imezindua rasmi shughuli ya kuwasajili mamilioni ya waendeshaji pikipiki humu nchini, ikiwa ni njia moja ya kudhibiti sekta hiyo. Huko Kirinyaga, katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Karanja Kibicho akiongoza shughuli hiyo, huku akisema kuwa waendeshaji pikipiki wa kwanza 200,000 watapata kadi za bima ya NHIF bila malipo.
2.5 million ziko registered kwa wakati huu. Iko pikipiki yenye inatumika kusafirisha mizigo, iko pikipiki inafanya kazi ya security. Kwa hivyo tukitoa hizo, tuna estimate ya kwamba pikipiki milioni 1.5 ndio pikipiki yenye inafanya kazi ya bodaboda Kenya mzima.
Shughuli hiyo iliongozwa na katibu katika Wizara ya Mawasiliano Jerome Ochieng huko Kisumu. Ochieng akiwataka waendeshaji pikipiki kuzingatia usalama barabarani.
We have an estimate of about 1.2 million boda bodas across the entire country. So the exercise looks forward to ensuring that we have all these riders registered, with the main objective of issuing them with a smart driving license.
Usajili huu uliendelea huko Thika, Murang'a, Mombasa, Nyeri, Garissa na maeneo mengine, huku waendeshaji pikipiki wakitaka serikali kuendesha shughuli hii bila kuwakandamiza. Usajili huu unaendelea kwa siku 60 zijazo.
Endelea shwari, vijana wamejitokeza na kujitokeza huku kwa vijana vile unavyoona wamepanga laini, wamenyenyekea, inamaanisha kwamba wao wako tayari kureform. Inaonyesha kwamba hawa ni wafanyabiashara ambao wanafanya kazi yao kwa haki. Kama wangekuwa wakora hawangekujitokeza hivi kujisajili na kujionyesha kwa serikali kwamba sisi ni wanabodaboda na tuko hapa tayari kucomply na sheria za nchi.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.